Yes bana, mambo vipi mdau, karibu sana, tusonge mbele katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mlete Mzungu iliyoandikwa na Jack Mambo. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya pili tulipoishia ni pale ambapo Shamsa alikuwa uvunguni mwa kitanda cha shemeji yake Jane almanusura afumaniwe. Nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya tatu, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Jack Mambo unaweza kumpata kupitia nambari za WhatsApp, anatumia 0716 35 21 02. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe. Unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Tafadhali ni kuombe sana sana sana, simulizi hii haifai kusikilizwa na watu ambao hawajatimiza umri wa miaka 18. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili uendelee kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote kutokea hapa Stori za Mambo. Karibu tusonge nayo. Kauli ya Ziada ilinifanya nitetemeke chini ya kitanda. Mambo ya kusema anahisi kuna kitu mwe. Kufumaniwa nani anataka? Sababu anayekufumania hujui kukupangia nini. Mimi sinaga baya kabisa na shoga yangu Tina. Nikigundua amechepuka na shemeji yake mimi napuuzia tu naendelea na mishe zangu. Lakini Ziada namjua. Japo namzidi mwili kidogo, ila akikasirika ni zaidi ya simba aliyejeruhiwa. Kijasho kilinitoka huko vunguni kuchafu, kuna vumbi kama lote jamani, na kondomu zilizotumika zipo huko zimejaa tele. Ji baada ya kuona Ziada anataka kushtukia mchezo, naye akaamua kucheza kama Ronaldo. Alichokifanya alikazia pale pale ambapo Ziada na wasiwasi napo. Ziada, hata mimi nahisi humu kuna kitu yani. Maana haiwezekani nimelala nikaota na kimbizwa na misukule. Hii nyumba mimi itanishinda kwa kweli. Nini? Misukule Ji, uko serious? Yani amevalia sanda nyeupe, alafu nilivyoshtuka tu nikaona mtu amepotelea kwenye ile kona pale, amevalia kama nilivyoota. Mama! Ziada kusikia misukule tu saa ngapi asimrukie Ji akamkumbatia huku anatetemeka. Ji hapana, naomba nitoe humu ndani kwako. Nitoe! Baby hapana hapana, hebu tulale tuone cha kufanya kesho. We! Hey, usinitanie, hatulali humu. Naomba tuondoke kwangu Ji. Silali kwako mimi. Basi okay, twende. Yaani mpaka hapo Ji alikuwa ameshashinda ile vita. Nikabaki na tabasamu tu huko uvunguni. Ji akamtanguliza Ziada nje, alafu akarudi akainama uvunguni. Sikia, mimi nitarudi kukufungulia muda si mrefu, sawa mpenzi? Sawa baby. Ji aliondoka kaniacha uvunguni, akaufunga mlango. Sasa bana, si nikaona mende uvunguni. We, hapo hakunaga ujanja. Mende na wadada hawapatani kabisa. Sababu nahisi tunatumia staili moja. Nahisi vita ya kina dada na mende ni sababu hiyo ya staili ya kuigana. Sasa haijajulikana staili hiyo ni ya nani? Ni ya mende au ya kwetu? Mende mwenyewe hana adabu, si akanirokea usoni. We, nilikurupuka nikainuka kidogo niinuke na kitanda. Hapo nikajizuia kupiga kelele, lakini sikuzuia kuipiga chafya. Zilinitoka kama tatu mfululizo sababu ya kumeza vumbi nikikimbia mende vunguni. Sasa zile kukurukakara Ziada si akazisikia bana, akazisikia na zile chafya. Wakati anawaza nini, Jiji wala hakumpa nafasi hiyo, akaongea. Si nilikwambia, si unasikia hiyo misukule hiyo humo ndani? Wala kumalizia kusema, Ziada alikuwa ametoka nduki akisimama mbali kabisa na mlango anasema, Ji, twende bana, twende basi. Wakati akiwa anaongea hivyo, ghafla simu yangu ikaita. Alikuwa ni shoga yangu ananipigia. Nilikata nikaiweka silence haraka sana. Bahati nzuri Ziada alikuwa mbali kidogo hakusikia ule mlio. Na kama angesikia milio ya simu ile, nadhani wazo la misukule lingeondoka, akaanza kuwaza fumanizi. Basi bwana, Ji aliondoka na bibi wake akaniacha kitandani na dera langu nimejaa vumbi hatari. Nilitamani kulia na hapo nikaanza kujutia. Kama isingekuwa vinyege mshenzi hivi, mimi ningekuwa zangu tu kwenye kigoma nacheza. Utamu niliupata kweli ndio, lakini manusura nifumaniwe. Ji alikuwa akitumia akili kila hatua. Alipofika tu kwa kina Ziada akajifanya amesahau simu yake nyumbani. Kumbe alisahau makusudi kabisa. Aya, simu yangu. Je, unamaanisha nini? Sijui nimeangusha da. Inabidi nirudi nikaiangalie. Baba, wewe nenda tu mwenyewe, yani hapa sina hata hamu na hiyo mitaa yenu ka. Wachawi kama nini? Basi poa, ngoja nikaicheki njiani. Sawa basi utanikuta, ila usilale huko. Na kesho utafute dalali kabisa. Ah, mimi sina pesa sasa hivi baby. Usijitoe uchizi ujue. Kwani siku zote nani analipa? Wewe mtafute dalali kesho na hiyo simu yangu ipate. Unajua simu hiyo nimepata kwa shida eh? Ikipotea sikuelewi. Haya sawa basi nakuja. Jia aliongea maneno yale na kumwacha Ziada akiwa amejilaza pale kitandani. Laiti kama angejua angeongozana naye tu, angeona mengi sana. Wakati mimi nipo najifuta vumbi, simu yangu ikaita tena, ilikuwa ni Tina, akanipigia nikapokea. Akaanza kunifokea. Nilikasirika maana yeye kaniacha kaenda kupapaswa huko. Alitaka na mimi nifanyaje sasa? Kwa hiyo muondoko umeniacha wewe mpuuzi.
Unataka mimi nini? Shika adabu yako Tina. Hujui mimi kidogo nifumanie huku sababu yako. Kama usingeondoka na kibwana chako mimi nisingekuwa huku. Yaani mimi hapa roho iko juu juu tu. Uko wapi shoga yangu nije kuokoe? Nipo kwa G. We, G huyu huyu bebe wake na ziada? Ndio. Naona inaga ushemeji imehamia kwako sasa. Na una bahati ziada akijua, huyu ni gaidi, atakukata ziwa moja atengeneze mishikaki. Hebu acha kunitisha bana, njoo unifungulie huku. Tina alikuwa anapajua fika kwa G. Akaja fasta, nikasikia mtu ananiita dirishani. Nilipogundua ni yeye nikaitika. Akaanza kufungua mlango ufunguki. Akajitahidi mwe, lakini ghafla akasikia sauti kwa nyuma. We, unafanya nini hapa? Alishtuka akageuka huku anatetemeka. Akakutana na G kasimama nyuma yake. Shem, nilikuwa na Sura ya G wala ilikuwa ikitabasamu. Hicho ndicho kilimtia wasiwasi sana Tina. Akarudi nyuma na kugota ukutani. Hapo ikabidi niongee. Shem alikuwa anataka kunifungulia, sikujua kama utarudi. G aliposikia sauti yangu tu akafungua mlango bila kusema chochote, akazama ndani. Tina naye akaingia ndani. Tina akaingia na kukaa kwenye sofa, mimi nikakaa kitandani. Saa ngapi G asinifuate? Mwanaume jasiri huyu sijawahi ona. Akaanza kunipapasa mbele ya shoga yangu tena. G nini? Hatujamaliza, alisema G. Mlete mzungu, mlete mzungu. Akadekia Tina, nikajisemea kumbe na yuko tayari kuiona show ya shoga yake. Pyauli yake. G akazima taa na kuanza kunipapasa kwa hisia kali sana. Kama kawaida yake, akiamua kumlegeza mwanamke ni sekunde tu. Sio muda nikaanza kusikia milio. G alikuwa katikati ya mapaja yangu ananishughulikia ipasavyo. Wakati anishughulikia nikawa nahisi mikono ya mtu inanipapasa, ila sikuifuatilia. Nilipovunja tu dafu langu nikashangaa G ameutoa mjegeje wake. Dakika moja mbele nikaanza kumsikia Tina naye anashughulikiwa. Tumeakanyaga. Nilijisemea moyoni, nikavuta shuka maana nilikuwa nimechoka hatari. Nikauchapa usingizi wangu hata sikujua walimaliza saa ngapi. Nilikuja kushtuka mida ya saa 11. Tina alikuwa ananiamsha tuondoke. Kiuchovu huku napiga miayo nikaamka. Vipi? G yuko wapi? Alienda kwa mke wake, amesema tuondoke kabla jua halijachomoza hapa. Na wewe acha kuniingilia. Kila koloni langu wewe umo tu. Mwishowe tupate magonjwa. Niliamua kumtolea uvivu kidogo shoga yangu. Wewe si ulisema si mapacha lakini mapacha kwenye mambo mengine na sio utamu shoga yangu. Wewe vyako kuna nilikaga sini au nialike. Unajiliaga mwenyewe na uso. Basi bwana, tuliingia bafuni kuoga. Nikamwona Tina alivyokuwa akinikodolea macho yake. Alikuwa kama vile anatamani angekuwa mwanaume vile anikule, lakini ndio hivyo ashakuwa mwanamke. Hivyo unajua rafiki yangu ni mzuri sana, alinisifia Tina. Hata wewe Tina ni mzuri mbona? Kwa umezidi. Tako lako laini kubwa, ona mimi. Msanda mbwa huu wa kiasi. Bila gumu kama chapati ya Kichaga. Hebu acha matusi bana. Basi tulioga tukamaliza, tukautandika uwanja uliotusulubu mimi na shoga yangu. Kisha tukafanya usafi kidogo tukaondoka zetu. Safari hiyo ilikuwa kwetu kwa sababu shoga yangu alikuwa akiishi mbali. Nilikuwa na wasiwasi sana siku ile. Mama huwa hapendi safari zangu hizi za usiku, na mara nyingi huwa simlaumu kwa malezi yangu. Mimi niliharibikiwa na mkumbo kufuatana na mashoga zangu, ila mama yangu alijitahidi kunilea kwenye misingi ya hekima na adabu. Kama nilivyohisi tu siku hiyo mama yangu aligoma kabisa kunifungulia mlango. Niliita mpaka nikaita tena, lakini wapi. Nilimkasirikia sana mama yangu, nikajiona kama nimeonewa vile. Kwa hasira niliondoka na shoga yangu tukapanda daladala mpaka Mwananyamala. Mimi nakwambiaga shoga yangu, ama nyumbani mieyusho unalazimisha. Mama hataki, lakini nipange. Shauri yako, nakwambia hutakuwa na uhuru. Utalala nje mpaka basi. Kitu unachotakiwa kujua ni kuwa hakuna mzazi anayependa kuishi mbali na mwanae. Watatoa vijisababu tu, mara utaonekana muuni, mara utashindwa kujisimamia, sijui nini na nini. Mimi mama yangu alininunia nilipotoka nyumbani, lakini sasa hivi amekuwa ni rafiki yangu mkubwa na pesa za vikoba ananitegemea. Cha msingi ni kuwa na hela tu. Kila mzazi anapenda pesa. Maneno ya shoga yangu yaliniingia haswa, nikajikuta natamani kuwa uhuru zaidi. Natamani kuwa na sehemu yangu ambayo ninaweza kujisimamia mwenyewe bila kuendeshwa na ratiba ya mtu. Wiki mbili zilikatika sijarudi nyumbani, na muda huo wote sikuwa nimepigiwa simu na mama yangu wala meseji kutumiwa. Nilichukia sana, nikamuona hanipendi hata kidogo. Nakumbuka siku hiyo nikaamka nimevurugwa, nikamwambia shoga yangu anisindikize nikachukue nguo zangu nyumbani. Tina wala hakuamini kama ni kweli nimeamua kuhama nyumbani, na hivyo kuniuliza mara mbili mbili. We Shami, Kweli unataka kuhama nyumbani? Mama mwenyewe anipendi huyo, si unamuona? Badala ya kupenda wewe sasa hivi au bado anampenda Salim? Aliuliza Tina. Salim ni kakaangu ambaye alizamiaga huko South miaka 6 sasa. Tangu mimi nasoma hadi nimekuwa mkubwa sasa nagawa utamu, hatujawahi kumuona. Tunamsikia tu mara yuko China, mara Dubai, mara Marekani, yani hatulii. Atajua mwenyewe. Basi tuliambatana mpaka nyumbani, nikamkuta mama amekaa anachambua zake mboga, tukamsalimia lakini wala hakuitikia salamu zetu. Mimi wala sikujali, nikaingia ndani nikabeba nguo zangu zote, nikatoka na kibegi changu. Bila kumsemesha nikaanza kuzipiga hatua, niko na shoga yangu hatuna hata habari. Lakini mara ghafla nikasikia sauti ya mama yangu ikiniita. Shamsa. Sauti yake ilikuwa ni huzuni fulani hivi, ilipenya ndani ya ngome za masikio yangu ikiingia hadi moyoni. Nikasimama. Wa kwanza kugeuka ilikuwa ni shoga yangu Tina, kisha nikafuatia na mimi. Macho ya mama yangu yalikuwa yananiangalia mimi, yalikutana na yangu nikaangalia chini. Sikujua kwa nini nimeshindwa kumtazama mama usoni, lakini nahisi ni kwa sababu nilikuwa nakosea. Kuna nafsi zilikuwa zikishindana ndani yangu. Moja ilikuwa ikiniambia nakosea, lakini nyingine inasema niko sawa. Ila ile ya shetani ikawa na nguvu zaidi kiasi kwamba nikawa naona kila kitu niko sawa. Shamsa mwanangu, kwani hijabu zilikosea nini mwanangu? Mbona majuba alikupendeza sana mwanangu? Na ulikuwa ni binti mzuri tu eh? Eti mwanangu, hijabu zimekukosea nini? Kiukweli nilikuwa nikijiona niko kawaida tu, nimevaa kawaida. Ila baada ya kusikia kauli ya mama nikajiangalia nilichokuwa nimekivaa. Kilikuwa ni kituko kwa kweli. Yaani nilikuwa nimevaa sketi ndefu sawa, ila huo mpasuo wake ulikuwa umepita nusu ya paja langu. Na juu nilikuwa nimevalia kitopu kinachoonyesha kitovu changu na kimkoti kwa juu. Huku kichwa changu kilikuwa wazi, jambo ambalo si sawa kwa binti wa Kiislamu. Ilikuwa nje kabisa ya misingi ya dini yangu. Hivyo nikageuka na kumwangalia Tina, yeye akaendelea kuniaminisha kuwa mama hayuko sawa, ni mimi ndio nilikuwa sawa. Nakuomba wache ya dunia mwanangu, ya dunia ni mengi huwezi kuyamaliza. Enzi za ubinti wangu nilikuwa ni mrembo kuliko wewe. Wewe leo unajiona ni mrembo, lakini ungepewa walau nusu ya uzuri wangu, sijui ungejiweka wapi, sijui ungekukamatia wapi. Lakini pamoja na urembo wangu sikuwahi kuacha kichwa changu wazi, na nimekuwa nikiishi nikimjua mwanaume mmoja tu hapa duniani ambaye ni baba yenu. Lakini wewe leo umewajua wanaume wangapi Shamsa? Acha, bado una nafasi mwanangu. Mama, mimi sitaki umaskini, nakuchukia umaskini. Wewe na baba mkutuandalia maisha mazuri. Sisi sio kuishi kwenye nyumba ya kupanga mpaka hii leo. Ni kweli Shamsa, naomba utulaumu kwa kuwa maskini, lakini tulikupa elimu. Shamsa, umekataa shule mwanangu. Vyeti vyako ni vizuri mbona? Mkopo wa chuo unao 100%. Kwani usisome utafute maisha yako ili wanao baadaye wasije kukulaumu kama unavyotulaumu sisi? Wa kusoma niwe mimi bana. Kwani wamesoma wangapi na hawana maisha? Yule pale mtoto wa Bi Aisha ni teja na ana madigrii yake kibao. Mimi wacha nitafute kwa njia yangu, nitasoma nikipata pesa. Kwa hiyo mwanangu, unaondoka nyumbani? Ndio naondoka. Sawa, Mungu akutangulie na kupe unachostahili. Mimi mama yako nilimruhusu Salim na akatafute maisha yake kwa sababu hata shule hakuipenda. Na kuwa na akili darasani. Wewe ulibarikiwa akili ya kusoma, umekataa shule na unataka mimi nikuruhusu uondoke nyumbani. Haya, safari njema mwanangu. Mungu akupe unachostahili. Inshallah. Wala hata sikujiuliza mara mbili mbili, mawazo yangu ya kuondoka yalikuwa pale pale. Wapangaji walikuwa wakituangalia jinsi tulivyokuwa tukizozana mimi pamoja na mama yangu. Wakati naondoka nikawasikia wananiambia, "We Shamsa wewe, hebu msikilize mama yako. We Shamsa, uzuri wako na kudanganya ujue. Wewe, mdomo wa mzazi mchungu utajuta wewe. Na huo mtaa wenu wachawi kibao, hebu tuenzetu bana," alisema Tina akinishika mkono mpaka kwenye bajaji. Bajaji nayo ikapigwa gia hiyo masaa. Niliondoka na kwenda kuanza maisha ya uhuru, maisha ambayo niliamini kabisa ndio nastahili kuyaishi. Njia pekee ya kuweza kunizuia kuondoka pale nyumbani ilikuwa ni kunifunga kamba tu na si vinginevyo. Lakini kwa bahati mbaya wala hawakuwepo kunifanya hivyo. Hatimaye tulianza maisha mapya na shoga yangu Tina. Hapo nilikuwa kwake, lakini kwa malengo maalum. Nilikuwa nataka nijikusanye nipate vitu vyangu nami nihamie kwangu, niwe na kwangu. Maisha yalisonga vizuri tu, nilikuwa napata hela hivyo hivyo kwa kudanga na kupiga misinga wanaume. Ila kuna kitu niliamua kukifanya. Licha ya yote nilijua mama yangu anapitia maisha magumu sana, kwa hiyo nikasema niwe namtumia pesa tu bila kuongea naye. Siku moja nikiwa naweka pesa kama 50,000 hivi namtumia, hazikupita hata dakika mbili akazirudisha na kunitumia ujumbe akishukuru. Asante.
Bado sikuridhika, nikaanza kuwa namtumia pesa kwa wakala. Kila nikipata pesa naenda kwa wakala namtumia, kisha naendelea na mishe zangu. Hiyo hakuweza kurudisha kabisa. Nikawa na imani kuwa anaishi vizuri. Miezi miwili kakatika huku kazi ya kudanga ikishika kasi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa zangu nimejilaza kitandani na hapo nishamiliki simu nzuri ya bei kali, nipo zangu najichatisha tu na madanga. Simu yangu iliita, ilikuwa ni namba ngeni. Nilipokea na kuiweka sikioni. Niliposikia tu sauti nilitabasamu jamani, maana salamu tu ilianza na tusi zito kama kawaida yake. Weka hapa, uko poa? Alikuwa ni Ziada huyo. Niko poa, vipi weka hapa mzoefu? Nimekumisi mdogo wangu, uko wapi? Siku nyingi mno ujue. Sema tu nataka wigi lako shoga nikuletee, ila hela sina, nilishaitumia kitambo. Kumbe unakumbuka eh? Mimi mbona nishasahau kitambo kama kuna kibaka alishapitaga na wigi langu. Wewe jishaue tu. Sema nimekutafuta shoga yangu, nataka unisindikize kwenye harusi Masaki. Nina kadi mbili ya dabo na single. Dabo niko mimi na Ji. Sasa wakati nawaza nimpe nani, shemeji yako akakumbuka eti akasema nikupe wewe shoga yangu. Sasa vaa vizuri. Huko lazima utoke na mzungu. Mpe shukrani zangu Ji kwa kunikumbuka. Na nakupa taarifa wiki lako ndio nalitinga leo. Na kama utanifua niambie kabisa ni jina la Ziada kama jina lako. Wewe njoo bana, mimi siwezi kukuvua, hilo ni lako tayari. Ziada alikata simu na hapo nikaanza kumwaza Ji. Nilimmisi kwa kweli jamani. Yaani tangu nikanyage kama punda sijawahi kupata mwanaume mwingine yeyote akanikanyaga kama vile. Niliumisi mkanyagio wake kipunda punda na lile kombola lake sasa jamani. Mama yangu. Yaani huyu ananisogeza karibu na Ji ananipa lawama huyu jamani. Sitakuwa na ujasiri wa kukataa ofa ya penzi kama atahitaji. Majaribu haya Shamsa jamani, mimi majaribu haya. Nilifurahi sana kutafutwa na shoga yangu baada ya muda mrefu sana kupita. Japo sasa ni wazi alikuwa akienda kuniweka karibu na Ji wake moja kwa moja, maana yule mwanaume jamani anakanyaga kama katapila. Nilimmisi sana Ji, sema tu sikuwa na namna cha mtu mavi babwe, ila kwa kuwa kanitafuta mwenyewe na akasema hawezi kunidai wigi lake, nikasema sawa, acha inyeshe tuone panapovuja. Simu ilikata, lakini mimi sasa akili yangu ni kama ilikumbushwa kuna mtu anaitwa Ji, maana sasa alikuwa ananijia kichwani muda wote. Jamani huyu kaka jamani, nyie kama jini. Au ni jini kabisa. Mbona namwaza hivi? Wewe shetani una maksudi jamani, una maksudi. Yaani umeshindwa kabisa kunipa mwanaume wangu na kwenda kunipa bebe wake na shoga yangu kweli? Naona sasa unazeeka eh? Umeanza kuongea mwenyewe eh? Aliongea Tina. Acha tu shoga yangu. Hivi hizi chips bado hazijafika jamani? Mimi na njaa. Wewe mwenyewe si ndio ulimkataa yule mkanga chips? Sasa hivi angeshakuletea zamani sana. Hata kama shoga yangu ndo nikatoka na mkanga chips kweli? Sijafikia huko, kwanza lishatoka zamani sana. Unajishaua tu na huko ushawahi kudate na kondakta. Ni miaka ile shoga yangu. Tena tukianza kukumbushana ya nyuma, wewe mbona ushawahi kukanyagwa na mzoa taka? Basi shoga yangu mwe, unataka kuanza kunisalisha sasa eh? Umeanza mwenyewe. Basi bwana. Hatimaye siku zilisogea, nikatumiwa kitambaa cha sare ya harusi. Nikaenda kwa fundi wangu Jenifa. Huyu dada anajua sana kushona jamani, na ndio mwenye kila kisa cha mama mwenye nyumba. Waliokwisha soma story hiyo wanaijua. Basi nilielewana naye bei, nikampa pesa yote kabisa. Namjua anaga longolongo huyu dada. Akisema siku fulani njoo uchukue nguo yako, ukienda unaikuta iko tayari, na kama bado basi ataimaliza akupe ndio uondoke zako uende nyumbani. Haya bwana, usiku wa deni ukawi kukucha. Hatimaye siku ya shughuli ikafika. Shoga yangu Ziada alinipigia simu na kunitaka tukutane makumbusho kwa safari ya kwenda huko Masaki kwenye shughuli. Mwali nikalitia mwilini gauni langu. Jenifa alinichonga kama nilivyo jamani, yule dada alikuwa akijua kunipatia kweli. Nilijitazama kwenye kioo na kile kiwiki changu cha kutapeli, nikajiona nilivyodamshi. Wala hata sikuwa na haja ya kwenda wapi, sijui kupaka makeup. Hapana, shoga yangu Tina yeye ni mtaalamu wa mambo haya, ni mtaalamu wa makeup hatari na nusu unaambiwa. Na alisomea kabisa. Basi na akapiga makeup moja hiyo mpaka nikasema hapa kama sitaweza kuzuiwa getini kisa nimependeza kuliko bi harusi mwenyewe. Sijui. Shoga yangu sasa hilo gauni lako shoga yangu. Yaani utaweza kweli kujitanua umwage radhi? Tina kule pakishua bana mnaga Kigoma. Yaani ukitaka kumwaga radhi tu kesho tu unajikuta Instagram wa Tanzania na kuchambua kama mchele. Nilitaka nikusindikize lakini kwa hali hiyo siwezi kwenda shoga yangu. Wewe Nenda tu ila urudi na nyama hapa. Haya bana. Nilikutana na Ziada maeneo ya makumbusho, alikuwa amependeza sana pia. Ila kwangu na gauni niliyokuwa nimelivaa nilipendeza zaidi. Umependeza sana shoga yangu. Asante. Vipi Ji yuko wapi? Tutakutana naye huko huko. Anayeolewa ni ndugu yake, kwa hiyo yupo kwenye kamati. Nilimuulizia Ji kwanza maana nimemiss kiukweli. Ni usiku mmoja tu aliokuwa amenipa, lakini alinikoleza balaa. Tulichukua bajaji moja kwa moja mpaka Masaki, tukafika kwenye hiyo inapofanyika hiyo sherehe. Ulikuwa ni ukumbi mkubwa sana uliopambwa ukapambika. Watu walikuwa ni wengi kiasi, lakini wote hawakuonekana watu wa shida shida. Magari ya maana yalikuwa yamepaki pale nje, kumaanisha hiyo ndoa sio ya kimaskini, ni ndoa ya kitajiri na imehudhuriwa mpaka na mawaziri na wabunge. Shoga, unajua kwa nini nimekubali uje hapa? Aliniuliza Ziada, na muda huo tumekaa kwenye viti tayari. Meza yetu ilikuwa imesheheni vinywaji na bites za kutosha. Sijui. Hapa kuna wabunge na watu wakubwa wa kila namna Shamsa. Shamsa, unaweza kubadili maisha yako hapa, angalia danga la maana. Haya. Mawazo yake yalikuwa hajatofautiana sana na yangu, japo nilikuwa pale kwa ajili ya Shemela. Si muda kweli, Ji akaja na kutukuta tumekaa hatuna hata habari. Wow, shem huyo. Shemeji kama shemeji, karibu sana. Sikuishia kumsalimia kwa mdomo tu, nilisimama na kumkumbatia na kumtia busu la kikawaida la kishemeji. Ziada wala kushtukia, maskini ya Mungu jamani. Alijua tu ni mtu na shemeji yake, kumbe nyuma ya pazia kila mmoja alimmisi mwenzie. Nimekumisi sana shemeji. Me too. Kwa sauti ya sana tuliongeleshana kisha nikaketi. Hapo mwili wangu ulikuwa umesisimka hadi vinyweleo vilikuwa vimesimama jamani. Vimenisimama balaa. Kumbatio la Ji halikuniacha salama jamani. Yaani huwezi kuamini hadi chupi yangu nilihisi imeloa. Shemeji, kwani chooni wapi? Nilimuuliza. Ni huku, unapita pale? Si umpeleke bana. Alisema Ziada bila kujua kuwa anamkabidhi fisi bucha lake. Hapo sasa. Kauli ya kusema shemeji nipeleke msalani nilichukulia kama kauli ya ushindi. Mchia akanishika mkono na kuniinua. Ziada wala hakuwa na mashaka jamani. Sikujua kwa nini aliniamini vile, maskini ya Mungu jamani. Basi tuliongozana na Jio huku watu wakitushangaa. Nilikuwa nimependeza sana. Yaani kati ya watu 10 waliopendeza kwenye ile shughuli nami nilikuwemo. Alafu hapo mama yangu ananiambia sijachukua hata nusu ya uzuri wake. Ni ina maana bi mkubwa alikuwa ni hatari. Alikuwa na balaa sana enzi zake. Tulipokunja tu kona, tukaingia kwenye korido, nikamkumbatia Ji. Nilishindwa kujizuia jamani, hisia zilikuwa kali sana kwa shemeji yangu. Ji, nimekumiss babangu. Nimekumiss pia. Nibandue basi hata kimoja chochote, nimezidiwa. Kauli yangu ilimfanya Ji azungushe macho huku na kule, kisha akanishika mkono na kuniuliza swali. Wewe uko serious unataka? Wala sikumjibu lile swali lake kwa mdomo. Macho yangu tu yalitosha kumpa jibu kwa nimezidiwa sana. Basi akanishika mkono na kuniingiza kwenye choo cha kike. Huko wala hakukuwa na mambo mengi. Kigauni changu nilichokuwa nimekivaa alikipandisha kwa juu, akanishikisha sinki yule kaka. Akaufungua, akafungua zipi yake na kutoa mjegeje wake mkubwa, kisha akaupenyeza, kisha akaupiga piga juu ya msandamo wangu. Nikahisi kuchanganyikiwa jamani, hisia zilikuwa kali sana. Shemeji, weka, tutakutwa bana, nilisema mara baada ya tu kuona shemeji yangu anaanza mbwembwe nyingi, na huku hapo Ziada anatusubiri huko. Nikasikia kitu kimepenya taratibu, shemeji akazamisha mkuyati wake wote. Nikajikuta nimetoa sauti ya mahaba. Shemeji, tamu jamani, ash baba we, nimekumisi sana. Ash. Shemeji alikuwa kazini ananisugua haraka kwa kasi. Sikujua alikuwa amenipa nini yule kaka nini, ndani ya dakika 7 tu akawa amenifikisha kileleni. Shemeji, shemeji nakojoa. Yes, fuck me baby. Nilivuja dafu langu nikagundua kumbe Jina alikuwa amemaliza, alafu kanimwagia madude yake. Akaichomoa bakora yake taratibu. Nilitamani endelee lakini ilikuwa ni hatari. Yaani mpaka hapo nilichelewa sana. Lazima shoga yangu atakuwa na wasiwasi. Wahi uende, mimi nitapitia kwingine, mwambie Darling, nakupenda shemu wangu. Nakupenda pia. Shemeji alitoka bafuni na kuniacha najisafisha. Bao lake zito lilikuwa linanifujia, nikanawa vizuri huko na tabasamu, maana hapo nimetoka kupata kitu roho inapenda. Ushemeji anajua jamani, nyeka. Msiada hapana, utanisamehe tu. Uchague moja tule wote au nichukue wote mazima mazima. Basi nilitoka bafuni nikapiga kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikakutana na Ziada ananitafuta. Nilishtuka sana nilipomwona, lakini nilijikaza. Vipi shemu wako yuko wapi? Mimi kanifikisha, kanionyesha choo, akaondoka. Nikahisi atakuwa amerudi. Basi atakuwa kwenye majukumu yake ya harusi. Choo kiko wapi? Kiko huko, nifuate. Nilishakuwa mwenyeji tayari, nikampeleka chooni. Lakini mara ghafla tu ile tunaingia tu chooni akapatwa na kichefuchefu. Nikajua tu tayari kimeshanasa huko. Shoga una mimba? Naitoa hii. Kwa nini sasa? Basi tu sitaki Ji ajue kama nina mimba. Kwani sio ya kwake au? Nahisi hivyo sio ya kwake. Kuna pedeshe moja hivi nahisi ni yake. Ji hapa labda nimsingizie tu. Shoga yangu bado alikuwa na malezi yake. Japo kiukweli mimi sijawahi kuwaza kutoa mimba, na ndio maana anacheza na majira kama sina akili nzuri. Unajijua mdangaji alafu unajilinda. Unajijua mdangaji alafu hujilindi, mwisho wa siku unajikuta unaangukia katika dhambi mbaya kama hizi. Ziada, naomba usiue. Lea tu kama ni mimba. Ningekuwa na Ji sawa, lakini sio yake. Sasa si umpelekee huyo PDG. Yaani kama nitampa hii mimba yule bosi, najua hawezi kuniacha. Atanichukua hata hii leo nikaishi naye. Na kitu sitaki katika maisha yangu ni kuishi bila G. Mimi nakushauri tu angalia maisha yako, sikute ndio kaeka moja tu wako na katoa wewe haya. Watu wanatafuta watoto wapate. Kama vipi msingizie tu G mimba, hawezi kujua. Nampenda sana yule kaka, namuonea huruma. Hivi nikuulize kitu, ina maana siku zote hizo una sex na G hujawahi kubeba mimba yake? Sijawahi, hadi anashangaa na ananiambiaga kila siku anataka kama mtoto. Anataka mtoto eh? Haya, kazi kwako. Basi tulitoka msalani tukiwa tuna mwafaka, tukaongozana kurudi kwenye meza yetu, lakini kabla sijafika nikashikwa mkono na mdada mmoja hivi. Sorry bestie, kuna mtu anakuita pale, alisema. Mimi na Ziada tukasimama kumsikiliza. Nani? Yule pale mzungu. Mzungu? Tuliuliza kwa mshangao. Nilimwangalia shoga yangu akanipa ishara kuwa niende nikamsikilize. Basi kwa mwendo wa madaha nikazipiga hatua mpaka alipokuwa ameketi yule mzungu ambaye kwa kukadiria alikuwa akiwa na miaka ambako kwa kukadiria alikuwa na miaka kama 32 hivi au 3. Mambo, alinisalimia Kiswahili. Safi, niambie. Naona wewe pendeza sana hapa. Pendeza sana. Asante. Unaitwa nani? Shamsa. Uko na jina zuri sana kama wewe. Niambie basi unataka nini? Niko na watu pale. Mzungu akatoa wallet yake, akatoa $400 na namba zake za simu akanipa, kisha akanipa ishara kuwa nimpigie. Wala hata sikusema kitu chochote. Nilitembea kurudi katika meza yangu huku nikiwa najikaza hatari. Nikafika mezani nikamkuta Ziada anaendelea kukata maji. Nilipokaa tu akaniuliza, "Vipi? Na anasemaje?" Nikasema tu nimtafute. Nilisema huku nikizimwaga zile pesa mezani na namba yake ya simu. Wow, nilikwambia mimi toka Uswazi. Unaona sasa umeshaanza kulamba dola tayari. Dola 400 kudadadiki Shamsa, unanishawishi nianze kukupeleka viwanja. Kwa hiyo hapo nina milioni kasoro hivi. Hii jamani, hata show sijampa huyo mzungu, mbona nipagawisha hivi? Oya, mlete mzungu. Mlete mzungu. Oya, mlete mzungu. Una vituko wewe ujue. Hebu niache mie. Shoga, nachukua $100 yangu tumalizane. Wewe, si ulisema eti jamani umenisamee? We, ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Sina mtu hapa jamani. Basi na muda huo Ji akaja, mimi nikatia $300 zangu kwenye pochi na ile namba ya mzungu. Sikuweza kabisa kumwangalia Ji machoni, nikawa nimeinamisha tu. Sikuwa na ujasiri kabisa. Ji akaketi karibu na bibi wake, ila miguu yake huku chini ikawa inanichokoza. Sherehe ilifana haswa, bi harusi alipendeza haswa. Watu tukala, tukacheza na kufurahi. Sasa baada ya hapo tulikuwa tunaenda Mlimani City kumalizia harusi rasmi. Mambo yalikuwa pambe sana.
Ile ndoa ilinifanya nami niwaze siku moja kuvaa shera, huku pembeni mtoto wa mama mkwe akiwa amevalia suti ya kwenda. Waoaji wenyewe sijui wanatokeaga wapi jamani. Eti kwani nyie mnaolewa mnawapataga wapi hao wanaume? Si mbona tunapataga kubanduana nao tu? Nilijiuliza lile swali nikaishia kucheka tu. Vipi shoga yangu, mbona unacheka cheka? Umeanza kulewa nini eh? Wacha nilewe, kwani nakunywa soda hapa? Hatimaye sherehe iliisha salama, nikarudi zangu Mwananyamala kwa shoga yangu. Uchovu wa pombe nilizokunywa nikajikuta nimelala hivyo hivyo na viatu vyangu. Niliamka asubuhi nikakuta Tina ameshanivua viatu vyangu, kashanipikia supu shoga yangu. Nampenda sana Tina, ila tatizo yeye na mashemeji mtu. Yaani asione mtu nimepita naye nikamsifia na yeye anaingia humo humo. Yaani bora mimi ni shemeji mmoja tu, ila Tina kashatembea na wanaume zangu karibia wote. Weka haba, amka unywe supu huko. Afadhali ningekufa ujue. Basi bwana, niliinuka nikakaa kitako nikaanza kunywa supu na chapati. Haya shoga yangu, hebu niambie usiku kucha kuweseka ji wangu na kupenda, usiniache ji wangu. Haya niambie umekutana je? Bana, mimi sijamtaja ji mbona? Nilijua tu tabisha. Sasa sikiliza hii nilikurekodi. Ah, jamani, naomba basi namba ya shoga yangu. Hata mimi nimemiss ule mkanyago wake, sio poa ujue. Wewe tena. Yaani kila napokanyaga upo. Haya shauri yako. Bwana, mimi sinaga ushemeji, nipe namba. Yaani kila ninapokuwa na kanyaga na yeye alitaka kutia nyayo. Naam, huyu ndio shoga yangu wa enzi na enzi. Ni huyu alinifundisha tabia mbaya, akanivulisha hijabu na kunivisha kimini, akanivua ushungi na kunivisha mawigi. Imani yangu imekufa, imekufa kweli kweli. Sio yeye tu peke yake, asingeniweza hata kidogo. Nilikuwa msichana mzuri tu kwa mama yangu, swala nilizijua na madrasa nilihudhuria bila kukosa. Yaani mimi Shamsa leo nimekuwa kufunuliwa na kuvuliwa nguo bila kuficha hata macho. Sina aibu kabisa. Da. Kweli dunia dawa, ulimwengu ni shujaa. Sitaki kuwarudisha nyuma sana, ila nakumbuka wakati nasoma na hawa mashoga zangu, wao walikuwa wameshaanza mapenzi muda tu. Basi bwana, mimi nikawa mbali nao, lakini umaskini wangu ukanisogeza karibu yao kwa sababu walikuja shuleni na pesa na wakawa wananijali na kununulia chakula. Nakumbuka sana maneno yao. We Shamsa wewe, unajua unaweza kuwa kama sisi alafu wewe ni mzuri sana ujue. Tumia uzuri wako kupata maisha. Unapenda maskini eh? Haya yalikuwa ni maneno yaliyogeuka kuwa wimbo wa kila siku, na kama unavyojua wimbo unaposikiliza mara kwa mara, hata kama upendi, unaanza kukuingia kidogo kidogo. Nakumbuka kuna vijana wengi walikuwa wakinifuatilia, lakini mimi nilikuwa siyataki mahusiano kabisa. Siku moja mashoga zangu wakanichukua mpaka kwao, wala sikuwa najua lengo lao, lakini nilipoingia tu ndani wakaniacha na kuondoka zao. Na mle ndani alikuwepo mbaba mmoja aliyeshiba sana, akanitolea kisu na kunitishia maisha. Alisema nikipiga kelele tu nitakuwa sina maisha. Basi bwana akaanza kunivua nguo zangu moja baada ya nyingine. Nikabaki mtupu mbele yake na mwanaume yule mwenye misuli mingi akanitanua mapaja yangu bila huruma wala kujali machozi yangu. Akanitolea usichana wangu kwa maumivu makali sana. Nikalia sana. Alipomaliza tu akanipa 50,000 kama kifuta jasho. Hapo ndipo nikajua kumbe wenzangu wanapataga pesa wakifanya na wababa. Tukiwa msiri, siku nyingine nitakupa zaidi. Nataka uenjoy, uwe na pesa, ununue unachotaka. Wewe ni msichana mzuri sana. Alitamka ile maneno na kuondoka zake. Mashoga zangu nao wakaja wakanikuta nalia, wakaanza kunibembeleza eti wakisema nimekuwa mtu mzima sasa. Wakati mimi nilikuwa nikiwaza dhambi ya kuzini, kwao ilikuwa ni tofauti kabisa. Basi bwana, safari moja huanzisha nyingine, taratibu nikajikuta nimeingia kwenye mfumo. Nikaanza kuvuliwa nguo na watu kwa kisingizio cha pesa. Marafiki wakaniingiza kwenye mtandao wao. Sasa nikawa nguli kuliko. Nadhani hata marafiki zangu sasa wakawa wanajifunza kutoka kwangu. Japo mimi nakiri kuwa Ziada ni kongi kwa sababu yeye anadanga kisasa. Nikiwa mtupu nimejilaza kifudifudi kitandani, naangalia paa, huku katika kifua changu nimekumbatia dola zangu nilizopewa na mzungu. Hapo nina 700,000 na ushee na hata nguo sijavua. Na hapo nilikuwa nikiwaza, je, ningevua nguo itakuwaje? Atanigia shilingi ngapi? Ndio maana Ziada amejenga. Kumbe anadanga na watu wa maana. Mimi nipo nahangaika tu na Waswahili huku. Akikupa laki nataka kukufanya mpaka ukajipepea ukakande na maji kabisa. Niliwaza sana muda huo, nikaichukua namba ya mzungu nikaipiga, lakini wala haikupatikana. Nikaitupia pembeni, nikaingia zangu bafuni nikaoga, kisha nikaanza kuangalia jua kali. Na muda huo huo simu yangu ikaita, alikuwa ni Ziada. Niliipokea. Kama kawaida yake akaanza na matusi, sijui ananionaje huyu mpuuzi. We malaya, uko wapi? Niko Mwananyamala we kahaba, niambie. Sasa nakupitia hapo, hebu jiandae, kuna sehemu nataka tuende. Piga pambo usiniangushe, vaa kistaa.
Sasa tokea lini umeanza kunielekeza namna ya kuvaa? We mjinga, umesahau na ulivyokuwa unavaa majuba mpaka vidole havionekani? Alafu mkanifundisha tabia mbaya, Mungu anawaona. Changamka sasa na ile wigi lako moja kama la dawa. Wigi la wizi, wigi la mchongo. Nilikuwa najua tu huko kutakuwa na unyonge. Malkia wa nyuki tena, Ziada kama Ziada. Naamini kabisa atafanya mambo tu niondoke na pesa. Niliuchukia sana umaskini, nikaziamini njia fupi bila kujali gharama zake. Nikaingia bafuni na muda huo Tina naye alikuwa akirejea kutoka huko kukidangisha. Hatuna kazi mjini jamani zaidi ya hii. Japo na kipaji kikubwa cha kupaka makeup na urembo, lakini wala hakutaka kufanya kazi ya jasho. Aliona bora tu avue chupi maisha yaendelee. Vipi tena shoga yangu, safari ya wapi hiyo? Aliniuliza Tina mara baada ya kuniona najiandaa napiga pamba za kisitadu. Naenda kudanga. Unadangia wapi leo shoga yangu? Na ya kuhusu shoga yangu, wewe mbona hujaniaga? Na alafu unawaleta mabibi zako hapa na sisi tuwale. Sio wewe kila siku unakula mabwana zangu tu, na siku nikimjua bwana wako Tina na mla nampa yote kabisa. Hii lione hili. Ehe, yani wengine wanaapia mandoa huko, wewe unaapia kudanga mabwana za watu. Wewe ndio unaijua wewe. Mimi nishasema siku nikimjua shemdaling wangu. Kazi anayo mbona? Nampa yote ya kuache utajua mwenyewe. Hii ili jinga eh? Sasa ndo mpaka akubali. Hivyo unaona kuna mwanaume wa kuweza kupindua hapa? Niambie nani huyo? Nilisema huko nikiwa najigeuza na kujingisha msandambo wangu. Hebu nitokee hapa. Basi bwana. Simu iliita, ilikuwa ni Ziada kashafika kwa Mwananyamala hospitali. Nilitoka mbio mbio huku nimejifunga kanga kwa juu, maana nguo niliyoivaa ni laana, ni zaidi ya laana, huwezi tembea nayo vile mtaani. Na uko wapi? Nilimpigia simu maana nilitegemea kumkuta kwenye bodaboda au bajaji. Hebu angalia ile range hapa nyuma yako. Niliona ile gari ilikuwa ni nzuri mno. Yaani gari kama ile sijawahi kuipanda na uzuri wangu wote huu. Ningeipandia wapi jamani wewe Ziada? Kila dhambi na hatua. Kadri unavyoizoea dhambi na kuiona ni ya kawaida, ndio unavyozidi kufanya dhambi kubwa zaidi. Ogopa sana nafsi yako ikizoea dhambi na kuiona ni jambo la kawaida tu la kufanya muda wote. Basi nilizipiga hatua kulisogelea lile gari, mlango wa nyuma ukafunguliwa nikaingia. Nikawakuta watu watatu, mbele alikuwa amekaa Ziada na mwanaume mmoja mkubwa kiasi, na huko nyuma alikuwa amekaa mwanaume mmoja mkubwa tu pia wa makamo. Walikuwa ni wale wa baba ambao walishatafutaga pesa zamani huko, sasa wanatumia na mabinti wa bichi warembo kama sisi. Mpaka hapo sikuwa na mashaka hata kidogo kuwa tumeshagawana. Nilijiongeza tu kiutu uzima. Sikuhitaji maelezo mengi hapana. Lakini kama nilivyowaza, Ziada akanitumia message. Mshoga, baby wako huyo, mchangamkie, pesa ipo. Baada ya kuisoma ile message nikamgeukia yule mbaba akawa ananiangalia, nikamwachia tabasamu pana. Mambo mrembo. Safi tu. Unaitwa nani mrembo? Naitwa Shamsa. Okay Patrick, that's my fucking name. No, sawa Pati, usisahau tuna party leo kama jina lako. No, I like you. Nimekulike tu. Baada ya utambulisho mfupi, yule jamaa akaanza kuongea kwa vitendo. Wala sikuwa na haja ya kupinduka pinduka, hapana. Tayari nishaambiwa kuna pesa, hata sikutaka kujua ni shilingi ngapi. Nilijua Ziada hawezi nipa dili ya nyanya, namjua huyu ana madili mazito mazito tu. Basi nami nikajigeuza mwenyewe, jamaa akapitisha mkono na kuishika chuchu yangu msumali. Nikasema huyu anijui vizuri. Nikapitisha mkono na kuanza kuibinya bakora juu ya zipu. Nikamwona jamaa kama ana masika fulani hivi, nikasema bado hanijui vizuri huyu. Yaani hata sijui aibu zilipitaga wapi jamani. Kama ni pepo basi nilikuwa nalo kubwa kuliko. Huwezi amini hata sikujali kama kina Ziada wataniona. Nilijua nimeitiwa kazi pale. Ule ulikuwa ni muda wa kazi. Nikaingiza mkono na kuutoa mkonga wa tembo. Baba alikuwa anazeeka na utamu wake jamani nyie. Yaani konga la maana mkononi alijai. Nikasema yes, mambo si ndo haya sasa. Nikaanza kuuchua mkonga na muda huo jamaa akaanza kufumba macho. Kama itoshi nikainama na kuutia mdomoni. Nikaanza kumungunya kiufundi kama kungwi mzoefu vile. Alikuwa akigugumia kwa utamu niliokuwa nikimpa, yani paka wa mbele ukachungulia na kunikuta nipo kazini. Yule baba aliyekuwa akiendesha gari akamtazama Ziada kisha akasema, yuko vizuri huyu binti. Niliwaambia nawaletea mtu kazi, nadhani mmeona. Yuko vizuri sana kwa kweli. Niliwasikia lakini hata sikuwajali. Jamaa akaanza kunishika kichwani kwa nguvu, nikautoa mkono wake asinivuruge wigi langu. Nikashuka kutoka kwa Beyonce hadi Mwantumu. Sio muda akaanza kutetemeka miguu. Nikajua anawaleta wazungu. Alipiga kelele na muda huo tuko kwenye mataa mpaka watu wa magari mengine wakatushtukia. Ilibidi yule aliyokuwa akiendesha aliongeza sauti ya redio, hapo kidogo sauti kamezwa. Jamaa akavunja dafu lake nikalimeza.
Nikachukua tishu nikamfuta, kisha taratibu nikaurudisha mkonga wake, japo nilikuwa nikiutamani kuukalia ila bila ingekuwa too much. Na huyu baba alikuwa akipiga mayowe balaa. Patrick, umeshikwa jamaa yangu. Kwa mbele alimcheka mwenzie. Ah, mambo mengine ya ndugu yangu. Karibu da kaka, karibu da. Aise, nimekaribia kaka. Umejua kuniweza aise. Ndio maana ukujua ni kali muda wote. Basi safari ikaendelea na nilipokutanisha macho yangu na Ziada alinikonyeza akanitumia na message eti kazi nzuri. Nikatabasamu. Tulishia Mikocheni kwenye mjengo mmoja wa maana sana, nyumba ya kibabe mno. Tukashuka moja kwa moja mpaka ndani. Ziada alionekana kuwa mwenyeji maeneo yale, maana alizijua kona zote. Tulipofika tu akanishika mkono mpaka chumbani, akafungua mkoba wake akatoa chupi fulani hivi ambazo ziko wazi sehemu za siri. Hebu vua hizo, vaa hiyo hapo. Alafu nini sasa? Hapa ni show mwanzo mwisho. Yaani ni mziki, pombe, chakula na sex. Kwa hiyo ni kama party hivi. Oh, okay sawa. Usiniangushe sasa. Nimependa ulivyomkalisha yule jamaa kwa sekunde kadhaa tu. Nionyeshe unaweza alafu mimi nikupe maisha. Poa Ziada, niachie mimi. Wanalipa bei gani? Kuhusiana na pesa wala usiwaze. Tuondoka nazo za maana sana tu. Fresh hapo vipi? Hapo safi, twende. Tulitoka chumbani tukiwa watupu na vichupi vyetu vyenye matundu. Kwa mwendo wa madaa tukarudi sebleni. Hapo nikashangaa Ziada ameenda kumkalia yule jamaa nilimpa kashikashi kwenye gari. Nikajiongeza tu, kumbe hapo hakuna mwenye wake. Hizi ni show za mabadilishano. Basi nilimsogelea yule mbaba nikasimama mbele yake, na muda huo nikazishika chuchu zangu nikaanza kuzungusha nyonga yangu nikiendana na nyimbo ya Birdman. Na ise nyimbo ile ilikuwa na mizuka sana, nikawa najishaua huku namgeuzia msandambo wangu na mkatikia yule mbaba. Lakini sio muda akaifungua zipu yake mwenyewe na kuutoa mjekeje wake akanivutia kifuani. Nikamsogezea chuchu zangu akaanza kuhangaika nazo. Ilikuwa ni pati ya watu wanne tu, wanawake wawili, wanaume wawili. Vinywaji vililetwa, vyakula, nyama za kumwaga, shisha, sigara na kadhalika. Starehe kama zile wanapaswa kufanya watu wenye pesa zao, watu wenye maisha. Kwa vijana si washauri hata kidogo. Kama unataka kufa maskini kijana, wewe jali piskali tu uone kama unatusua. Miliki nyumba kali, gari kali, wekeza ndio ufanye maisha. Vijana wengi unajua tunafeli kwa sababu tunatumia zaidi ya tunachokipata. Unamwona mwenzio anatumia pesa na unataka kushindana naye bila kujua ana nguvu kiasi gani. Hebu tuachane na hayo. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwapa kastori kangu, sio kuwa motivate. Pombe zilinyweka sana tu, misosi ikaliwa sana tu, shisha zikavutwa sana. Baada ya hapo sasa ikawa zamu yetu kuliwa. Nikaanziwa mimi na yule jamaa, na muda huo Patrick anapapasana na Ziada, malkia wa nyuki kama anavyojiita. Yule mbapo mwingine naye alikuwa si haba, alinikamata akanikunja kwenye sofa, akaniweka sijui staili gani ile. Jamani, wanawake tuna tabu sana. Nilikunjwa mpaka nikashindwa kuhema vizuri, na hapo sasa yeye ndio akawa anaiona vizuri. Wakati huo show inaendelea kule nako Ziada akawa anaanzishiwa dozi. Sasa yule Patrick alikuwa na mtambo ule sijui ikautolea wapi jamani. Nilimwonea huruma sana shoga yangu, maana alianza kubweka na sio kulia. Na wale majamaa walikuwa wanaweka midude yao yote kama sifa vile. Kulia kupokezana. Huku nikisema ash, mwenzangu kule anaitikia oh, fuck me baby. Mambo yalinoga, nyonga zikauzwa na kukodishwa kwa muda, viuno vikazungushwa na kama wale wadada wa zamani watangwa pepeta. Kama ni tamu ni tamu tu, ndio maana mgagani hata uoshe vipi, upike unavyojua wewe, uchungu unabaki pale pale tu. Basi mechi iliendelea, tulikamiwa sana kwa kweli. Jamaa hovyo wale wakawa wanapasiana kama wajinga vile. Akitoka huyu kwa Ziada anakuja kwangu, huyu anahamia kule. Mchezo ule uliendelea wewe mpaka wanakuja kutuachia. Tuko hoi na shoga yangu, tukakimbilia bafuni tukawaacha wanakunywa pombe huku wakipongezana, wakijiona vidume haswa. Shoga, nilijua hawa jamaa umri utakuwa umeenda, kwa hiyo show itakuwa ni ya kawaida, kumbe wako vizuri aise. Alisema Ziada. He, ng'ombe azeeki maini aise. Hao wanatumezea dawa. Hawashindwi hawa. Mimi nawaza wakisema waturudie. Maana yule Patrick yule jamani. Ana balaa sana yule kaka, bora mwenzie ila yeye akiweka. Ama sema shoga yangu nalia vizuri, nilikuwa sijawahi kukuona. Nilimtania Ziada. Hebu nitokee hapo, ulikuwa ujisikii. Eti oh baby, nafika huku taratibu osh. Hebu niache mimi, utanipa nyege nikakanyagwe huko. Sasa kwani unahisi umemaliza? Kwani bado? Bado sana. Yaani hapo mpaka turudie mara tatu hivi ndio wataridhika. Kwa hiyo unamaanisha unawajua na huwa unakujaga hapa na wengine mnafanyaga hapa?
Kwani mimi nikikwambia mimi ni malkia wa nyuki unielewi? Sema sasa hivi nitakuwa natembeaga na wewe tu. Unajua sana mambo alafu hulalamiki. Yaani wengine walikuwa wananiachia show na malizaga mwenyewe. Sema pesa siipo, wewe subiri tu utaona. Mimi sitaki kuongea sana. Alafu unajua ukiongea hivyo napagawa ujue. Pesa tamu ujue. Oh, fuata nyuki ule asali. Haya tulia. Wewe kuanzia sasa hakikisha unatembea mgongoni kwangu. Uone maisha yako yatakavyobadilika. Nataka upate unachostahili kulingana na uzuri wako. Nakupenda. Hebu niache huko nisije kukusugua humu ujue. Tulitoka na safari hii tukiwa watupu, tukawakuta majamaa wana enjoy, wanakunywa na kuvuta, wana hata habari. Mimi nikaenda kwa Patrick nikamkalia mapajani na Ziada akaenda kwa yule mwingine. Sikumkumbuka jina lake, mimi nilikuwa namkumbuka huyu jamaa mzee wa Nadhani mnajua kwa nini nimemkumbuka huyu zaidi. Basi bwana, starehe zilifanyika kama tuko kwenye club maarufu, kumbe tulikuwa ndani ya mjengo tu wa baba aliyotafuta juani, sasa wanakula kivulini na warembo. Tulilewa sana siku ile. Tukaanza kupiga mayowe, yani kama ingekuwa tuko katika nyumba ya kupanga siku ile tungefukuzwa na kodi yetu tungerudishiwa. Kila tulipojisikia kufanya mapenzi tulifanya. Ulikuwa ni usiku wa vijana wa hovyo na tulifanya mambo ya hovyo sana. Hakuna aliyejua tulilala saa ngapi, hapana. Nilikuja kushtuka asubuhi nikaona wenzangu wamelala kila mmoja na pozi lake. Patrick na Ziada wao ndio walitia fora. Yaani walikuwa na sex alafu wakamaliza wakapitiwa na usingizi, kwa hiyo bakora jamaa ikawa ndani ya Ziada hajielewi. Kiufupi wote walilala. Nilijizuia sana kucheka na muda huo kichwa kikawa kinaniuma, nikawa nasikia mawenge tu. Basi nikaamka na kuvuta nyama ya kuku nikaitia mdomoni kwanza. Nikajaribu kula ikashindikana. Nikaona kabisa nitatapika. Nikanyanyuka hivyo hivyo nikiwa uchi nikaingia jikoni, nikafungua friji nikakuta nyama za kuku na mbuzi ziko tu zinanitazama. Nilitabasamu nikachukua sufuria nikaweka jikoni nikachemsha supu nyingi nikanywa na wenzangu nikawabakishia. Wewe, hebu tuona nili yako. Ah, yani imelala humu kweli? Alikuwa ni Ziada akashtuka akamkuta mzee Kipara pangoni. Patrick naye alivyoshtuka tu akaanza kusukuma ngozi taratibu kama hataki vile, kumbe anamkula Ziada wangu jamani. Nilitamani kucheka. Ziada alitaka bakora itoke ndani, lakini Patrick akaamka na kujifanya na itoa alafu akairudisha. Sasa wakati anabishana naye, Ziada akataka itoke, mwenzake hataki. Pati banto mi mama ish. Alikurupuka mwe, mwisho utamu kamkolea akaanza kukatika mwenyewe. Nilicheka nusu nife. Akatulia kabisa akaanza kupewa dozi upya. Na unacheka. Ni na no mama we. Alitaka kusema lakini mtambo kamzidia akaishia kuguna tu na kuongea mambo yasiyoeleweka. Sauti zake zilinichanganya balaa. Na mimi nikahisi nataka cha asubuhi asubuhi nitulize pressure. Nilivuta glasi ya waini nikapiga moja kisha taratibu nikamsogelea yule jamaa mwingine aliyekuwa amelala fofofo. Bahati mbaya ilikuwa kwake na nzuri kwangu. Japo alikuwa amelala lakini mzee Kipara alikuwa amesimama dede. Si unajua tu tena mwanaume kamili lazima apandishe maruani yake asubuhi. Ndio. Unadhani nilitaka kumwamsha? Haku, sikutaka kumwamsha mimi. Nilitaka amshwe na utelezi. Nikamfuata pale pale chini ya sakafu nikamweka sawa, nikamkalia, nikaushika mjekeji wake na kuutupia pangoni nikaanza kuukatikia. No. Jamani. Naise, bakora ilinikuna vilivyo. Utamu niliupata ipasavyo. Nyonga nilizungusha kama sio yangu vile. Yaani kama kasi ya feni mbovu vile. Jamaa akaja kushtuka na kunikuta najishughulisha. Alitabasamu tu na kunishika kiuno kisha akaendelea nilipoishia. Utamu kaongezeka sababu sasa nilikuwa sikatiki peke yangu. Tulikuwa tunazungusha wote. Oh, baby, nakam. Oh, baby, mimi nakam jamani. Nishike chuchu. Nishike chuchu mpenzi. Oh, baby, nishike basi. Oh. Nilivuja dafu na muda huo shoga yangu naye alivuja dafu. Jamaa nao akamaliza, tukawa tumefunga rasmi ukurasa wa sex. Tulienda kuoga, tukavaa nguo zetu, tukakaa sebuleni kusubiri chetu. Jamaa walikuwa chumbani, akatoka Patrick akiwa amebeba bahasha mbili, akanipa mimi pamoja na Ziada moja. Sema yule Patrick alinichanganya kinoma, nilikuwa namwangalia simmalizi. Mimi huaga na kawaida moja, yani kama nimekuelewa utajua tu. Sorry Patrick, unaweza kunisaidia namba yako? Namba? Aliuliza. Yes baby. Wala sikuona aibu japo Ziada kama alimaindi vile sikujali. Patrick akaingia mfukoni akatoa kadi yake ya biashara yenye namba zake binafsi akanipa. Thank you.
Sikumwacha hivi hivi, nilimkumbatia kiuchokozi, nikambusu kisha nikamnongoneza kwa sauti ya chini. Nimekupenda. Na kunijibu kitu nami sikutaka wala nijibu chochote. Nikamshika mkono shuka yangu tukaanza kutoka nje. Huko tukabolti kisha gari likaja tukaondoka. Wewe, usiniambie umempenda yule jamaa, alisema Ziada. Shoga, kwani umemwonaje jamani? Yaani wewe usingekuwa na ji wako, nadhani hata wewe ungemtamani kuwa naye mwanaume kama yule. Sasa ji kakujaje hapa? Najaribu tu kukueleza kuwa ni mwanaume mzuri na kajaliwa pia kama ji wako. Naya, ila kuwa makini. Unajua unaweza kukutana naye kwa siri akakufanyia mambo mabaya. Mimi nafanya hizi kazi lakini usalama ni kipaumbele changu. Sijawahi kwenda kwa mtu bila kumjua. Bana, mimi siendi kwake. Nilisema tu kukatisha story na muda huo safari ikiendelea. Ila kiukweli yule kaka akiniomba tena hata bure nampa. Basi niliachana na Ziada nikaenda zangu Mwananyamala na yeye akaenda kwao. Shauku yangu ilikuwa ni kufungua ile bahasha. Nilitaka kujua kuna shingapi. Nilifika nikakuta mlango umefungwa, nikajua tu Tina hayupo. Nikachukua funguo tunapowekaga. Lakini ile nataka kuzama ndani tu kuna kijana kaniita, ni mpangaji pia vale. Sister, sister. Wanasema itikia wito kataa maneno. Basi sikuona shida kumsikiliza. Sorry sister, unaitwa nani? Yaani mbio zote hizo ni kutaka kujua naitwa nani? Sasa si unajua wewe ni jirani na hiyo ni nyimbo ya Diamond na Mr Flavour eh? Sikutaka hata kumsikiliza kwanza, mimi Waswahili siwataki tena. Na nataka niachane nao kabisa. Na wakawii kukukopa kabisa. Yaani mnataka utelezi na hamna hela. Telezeni na sabuni. Nilifunga mlango kabisa, nikavua nguo zangu, nikakaa kitandani, nikafungua ile bahasha. Hofu yangu ilikuwa ni kubwa kwa sababu ilikuwa ni nyepesi sana. Nilikutana na dola 500 za Kimarekani. Nikashusha pumzi huku nikiwa natetemeka. Kweli Ziada anajua kazi jamani mwe. Yaani kamilioni kwa usiku mmoja tu. Na hapo nikijumlisha na ikale kala 700 kama mzungu, nikatabasamu. Maisha si ndo haya sasa. Nikamkumbuka na yule mzungu wangu ghafla. Nikachukua simu nikaitafuta namba yake nikapiga. Siku ile ikaita ikapokelewa. Halo? Nani mwenzangu? Aliuliza kwa rafudhi ya kizungu. Mimi ni Shamsa, nilikutana naye kwenye Aro. Oh, Shamsa. Njoo hapa Serena right now. Sasa hivi now now. Now? Yes now. Chukua taxi kuja lipa mimi huku. Okay, nakuja baba. Hey, nani alisema nimechoka? We, unachezea mbele ya madola wewe. Nilielekea bafuni nikaoga, nikabadilisha nguo zangu kisha nikatoka. Nilitoka nikakutana na yule kijana hovyo. Aliponiona tu akasimama akanifuata. Sikutaka kumpa muda tena. Vijana wa hovyo kama hawa nilishamalizana nao kitambo. Nilihitaji sasa kuyajenga maisha yangu, kudanga kwa faida. Pembeni tu kidogo kulikuwa na kibanda cha M-Pesa. Nikaingia hapo nikampa pesa yule dada akaituma kwenda kwa namba ya mama. Punde tu yule kijana naye akafika. Sister, unatoka? Hapana, naingia. Nilikuwa na shida na namba yako kama hutojali. Nilimwangalia yule kijana kuanzia juu mpaka chini. Kisha huyo nikaondoka zangu. Nikamwacha akisema na yule dada wa M-Pesa. Wekei, hebu achana na yule maji marefu, utafute level zako. Mimi nimempenda yule. Niliishia tu kutabasamu baada ya kusikia kuwa mtu mwenyewe anaitwa K. Sasa anaitwa K na anataka K. Mpuuzi huyo. Basi nilijipakiza kwenye bajaji mpaka Serena Hoteli. Nikaingia hapo kwa mara ya kwanza. Nilikuwa nikipasikia tu Shamsa nikipishana na wazungu tu, wengine wakawa wananipa salamu zao nami nawajibu kwa Kiingereza cha mchongo. Nikatafuta sehemu nzuri nikakaa na muda huu nikamtaarifu mzungu wangu kuwa nimeshafika tayari. Na sio muda akaja mhudumu, nikamwagiza kinywaji, nikaendelea kula raha huku namsubiri mzungu wangu. Niliagiza waini ili nimchangamshe kidogo mzungu asinione mshamba mshamba, hapana. Tayari Malkia wa Nyuki alikuwa ameshanifundisha baadhi ya vitu. Aliniambia ni kosa kwa mdangaji kwenda kudanga ukiwa huna hata nauli ya kurudia. Aliniambia nijipe thamani kabla. Kwa hiyo nilikuwa na pesa za ziada kama zote. Basi nikiwa nimekaa namsubiri mzungu wangu, ghafla nikashikwa mkono, nikageuka nikadhani ni mzungu wangu akafika. Kumbe alikuwa jamaa tu mmoja mwenye muonekano fulani hivi wa kuvutia sana. Sorry sister, naitwa Gaspar. Ninahusika na mambo ya ua na mitindo, kwa hiyo nilivyokuona tu nikahisi tunaweza tukafanya kitu. Kitu gani? Kwani hauna idea yoyote kuhusiana na mambo ya urembo? Hapana. Basi tutafutane, hii hapa namba yangu. Yule kaka kaondoka kaniacha na namba zake za simu. Kulikuwa na jina lake na akaunti zake za mitandao ya kijamii. Nikaingia huko nikaanza kupitia, ndipo nikamuelewa alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo anataka na mimi nipige hizi picha ni post.
Wakati nawaza yale ya wanamitindo, ghafla nikamwona mzungu wangu. Oh, Shamsa, sorry kwa kukuchelewesha. Umefika muda eh? Hapana, sio sana. Ba, pole sana, alisema yule mzungu, kisha akazunguka na kuja kunikisi shavuni, ndipo akakaa. Muda huo namwangalia tu yule mzungu na waza madola tu mimi jamani. Tutakaa kidogo hapa alafu tutaingia ndani. Unaonaje hilo? Sawa tu baba, mimi sina neno. Nini kilichoendelea? Shamsa yuko na mzungu wake katika hoteli ya nyota 5, 5 star hotel. Tafadhali ungana nami katika sehemu ya 4, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Jina langu naitwa Ibrahim Kalaghe na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jack Mambo. Unaweza kumpata kupitia nambari za WhatsApp, anatumia 0716 35 21 02. Tafadhali nikuombe sana ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kutusupport na kuendelea kusikiliza simulizi kali kutokea hapa hapa Simulizi ama Story za Mambo, Simulizi Point. Ciao.